Majina naitwa Waki Jarongo kutoka Taita Taveta County. Mimi ni mwanabiashara ya Taita Taveta County. Mimi kuzungumza kuhusu hii mwaka. Hii mwaka sioni mbaya kwa sababu niko hai, nashukuru Mungu sana kwa hii mwaka vile imeenda na ikaisha. Hii mwaka nilikuwa ni mwaka ya fanikio ya kutumia ujanja, na kama uweki Mungu mbele uweze fuka mwaka na ushukuru Mungu, kwa sababu saa ingine bajeti yako ilikuwa umepanga kama binadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu unakuta inakuchenga. Lakini mimi mwenyewe kama Bwana Waki nasema nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu niko hai, familia yangu wote wako hai, hata kazi yangu nasukuma pia naona iko sawa na imenipeleka vizuri, kwa sababu kulingana na ile target yangu na ile mpangilio yangu ilikuwa napanga ya mwaka huu, ninashukuru Mungu sana kulingana na vile niliweka target yangu na plani yangu kwa mapato yangu, kwa sababu mimi si mtu ya kuajiriwa, mimi ni mtu ya biashara, ni mtu ya jua kali, ni mtu lazima nikae na mpangilio kwa biashara yangu. Kuna wakati ile kazi inakuwa mbaya na kuna wakati kazi iko sawa, lakini wakati kazi iko sawa lazima niketi chini nijadiliane mimi moyoni, nipange kazi yangu kulingana na ile target yangu natakana nifike. Kama nataka nifanye jambo, lazima mimi mwenyewe nijipange, niangalie, je, kesho nitafika wapi? Lazima nimeshukuru sana kulingana na hii mwaka huu, na hii mwaka huu naona tumefuka vizuri, tutafuka vizuri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku ya mwaka huu tarehe 25 ilikuwa ni siku ya maajabu sana, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kila mtu ilikuwa kanisani, mimi nilikuwa kanisani mpaka saa 6 mchana. Ninashukuru Mungu sana, na kulingana na ile target yangu, ile mpangilio yangu, na nimepanga vizuri. Ni kufika najua tarehe 1 tena nitakuwa nafuka kanisani na kusema kufuka mwaka ile ya 2023 ya kupanga, lakini yote nimewachia Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi panga kivyangu, lazima nipange na Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wengine hawakupata matarajio kama hayo.
Yes, kuna wengine hawakupata matarajio kama hao, kwa sababu kama wengine walichukua loan na wakakunywa pombe, na unakuta tarajio yako ulikuwa unafikiria unachukua loan kuenda kulipia mtoto school fee, unakuta sasa saa ingine umemesa hiyo school fee yote, lakini sasa unakuta malipo lazima ufanye bidii ulipe hiyo mahali hiyo pesa imetoka. Sasa wakati ume misuse hiyo pesa, kuangalia wakati pesa yako inaenda pale kulipa deni na hukufanya naye kitu ya maana, unaona mbele yako, lazima uone uchungu. Lazima kama wewe ni binadamu kweli, umetoka kwa ile familia iko lalahoi, lazima uweze sahau ile shida, lazima ukae gangari kuangalia mbele. Ndugu zanguni, wacha nikuambie nyinyi kwa kukua wasi, kama umetoka kwa ile familia boma ilikuwa ni ya matope, paa imekuwa ni ile ya nyasi, ile ya zamani, na lazima na umesomeshwa na wazazi na kwa kuwa umetarajia umepata kazi. Ndugu zangu, weka pombe mbele, weka wanawake nyuma, mbele, kando, ndio ufanye kitu ya kubadilisha hiyo boma kwanza, ndio kesho hata kama unataka kuoa, chambua. Na mimi nataka nihakikishie ndugu zangu, ni sisi sahii mahali tumefikia ni mahali pabaya, kwa sababu hii Kenya yetu hii imekuwa mbaya, kwa sababu ugonjwa imekuwa mingi. Mimi nataka nikuelezee nyinyi ukweli, ndugu zanguni, wale wadogo na wale wakubwa. Kama unataka kufanya raha, ile kitu inaitwa raha haikukuwa sahihi, ilikuwa zamani wakati wa babu zetu. Na hiyo raha haisekagi, binadamu ndiye anafanya na inarudi inaseka.
Ndio maana ndio nasema muda wetu ni wachache tu. Fanya wakati Mungu amekupatia kitu hai, badilisha watoto wako, badilisha boma yako, badilisha wazazi wako, ndio kesho upate mapato wakati uzeeni.